Tangu jadi imani yao ilikuwa Mungu yupo na Mungu ni mmoja. Kama vile Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema kumwambia mtume wetu atueleze ndani ya Qur'an, kul, tangaza wewe Mtume Muhammad, wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ahad.
Weta we Muhammad, matavya ndwazu metegwe chao matavya Ngai usu ndaasia na Ngai usu ndaasiawa na Ngai usu nde mubwano. Ngai ndaciarire na Ngai ndaciarirwo.
Naam.
Ni chao Qur'ani kulea Ngai ndaasia na ndaasiawa nundu kila kisia lazima kile chasiaiwe. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema lam yalid, hakuzaa, wala yulad, hakuzaliwa. Kwa sababu gani? Kinachozaliwa lazima kiwe kinachozaa lazima kiwe kimezaliwa.
Zaliwa.
Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu atakuwa amezaa, pia yeye atakuwa ametokana na wazazi. Ina maana atakuwa ni Mungu wa familia na Mungu wa ukoo. Ndipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumwa, muangalie katika mji wa Maka, miaka 13 hakuna saum, hakuna sala, hakuna ija, haijakuwa ni fardhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
13 good years anafundisha watu kalima ya la ilaha illa Allah. Watu kwanza wamtambue Allah. Na hii ndio kazi kubwa sana, kwa sababu leo miungu ya kuabudiwa iko nyingi na watu wamebuni baadhi ya miungu inaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka ya nyuma hapo tulikuwa na Mungu Western, alikuwa ametangaza akaingia kwa vyombo vya habari akiitwa Jehovah Wanyonyi, na akaweka mambo wazi kwamba yeye ni Mungu na anafaa kuabudiwa, na akapata baadhi ya wafuasi na baadhi ya watu wakamkubali kwamba huyu ni Mungu, lakini kwa bahati mbaya Wanyonyi mauti ikamfika. Tunapozungumza leo yuko ndani ya kaburi, ashaondoka. Kwa hivyo hizi habari kwamba si Wanyonyi tu, Mwenyezi Mungu ameleta habari hizi ndani ya Qur'ani akituelezea habari za Nabii Alaye Musa alipotumwa kwa Farao. Kwa hivyo si Wanyonyi tu kadai kwamba yeye ni Mungu. Kabla yake kuna wale ambao waliodai mpaka Mwenyezi Mungu hiyo kisa akaichukua kwa nabii ambaye ni Musa, akailete direct mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atufahamishe kwamba sisi kuna binadamu aliwahi kusema kwamba mimi ni Mungu niabudiwe, na akawa anawalazimisha watu lazima wamwabudu yeye. Allah akaona huyu mtu ameruka mipaka, akamuita mja wake mmoja aliyemteua. Kwa maana Musa hajateuliwa alipokuwa akichunga ng'ombe, alipokuwa akichunga wanyama, si pale Mwenyezi Mungu alipomteua. Mungu alimteua kabla ya kuzaliwa, na mpaka amekuja amezaliwa, mpaka kulelewa kwake amelelewa na adui ambaye ni Firaun, amelelewa katika nyumba ya kifalme. Kwa hivyo huyu alikuwa ashamuandaa. Mwenyezi Mungu alikuwa ashamuandaa kwamba atafika makamu yake na atakuja atachukua usukani wake na atafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka haifanyi. Ndiposa pale mamake Musa alipomzaa akapata wahi wa ilhamu, akaambiwa mchukue mweke ndani ya kikapu kamtupe pale kwa mto. Alafu akamwambia sistake, usikae mbali, wewe fuata ile kibox kile, lakini usionyeshe kama ukiangalia ili watu wasigundue kitu gani kiko pale ndani. Wewe kifuate uangalie kinaenda wapi. Lakini Mungu alikuwa ashamfahamisha mamake Musa. Kwa hivyo Musa alikuwa ashateuliwa. Pale alipoitwa kichunga ndio rasmi sasa kazi yake inaanzia pale, anaambiwa sasa ondoka. Huyu bwana akaruka mipaka. Anasema kwamba yeye ndio Mungu, tena Mungu mkubwa. Lakini angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, mtu kama Wanyonyi ametangaza ni Mungu, lakini riski Mungu anampatia, pumzi Mungu anampatia, anakunywa maji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia, kuna ingia giza, anajifungia ndani ya nyumba analala, na yeye ni Mungu. Sheikh,
Akibomoa ile shima ya nani ya wimbi.
hebu niambie. Ushanielewa? Allah anampatia, anapumua pumzi yake, riziki anayekula ni Allah. Allah akamwacha, akampatia muda, akampatia muda, akampatia muda mpaka mwisho akamchukua. Anatumwa Nabii Musa, anaambiwa nenda kwa Farao huko, nenda kamwambia ule ameruka mpaka. Lakini wewe Musa ukifika kwake usiwe mkali, usiwe mkali, kuwa mpole, kuwa mtaratibu.
Kalamu laina.
Huyu bwana amejiita Mungu mwenyewe, lakini kwa kuwa amejiita Mungu, ukimfikishia tumia maneno laini, tumia maneno matamu, Akafika kule Musa na akatekeleza wajibu wake aliagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuufikisha.
Tamu.
Ndiposa Hamza akatoa aya ndani ya kitabu cha wenzetu cha Biblia. Mungu anasema hakuna mfano wa mimi ulimwenguni mote. Pale ukisoma ni 9:14 kitabu cha Kutoka, habari hizo utaipata pale. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 9 aya yake ni ya 14. Hapa ni habari za Musa anapotuma kwenda kwa Farao. Kwa hivyo mada kamili, ujumbe uliokuja na manabii wote ilikuwa Mungu ni mmoja, Ngai numwe, Ngai ula wailile nukuvoya na andu onthe, Ngai utasia, Ngai ute muvwano na Ngai utakusa, Ngai utakwa. Leo tunapozungumza Firauni alikufa, hayuko tena duniani, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye uhai wa milele, mauti imfiki. Huyo ndio Allah. Naomba usomee aya Kutoka 9:14.
Kutoka 9:14 inasema hivi: kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni wote.
Naam. Unaona, kwa hivyo hapa ni wakati Musa anatuma kwenda kwa Farao. Enda umwambie huyu hawezi kuwa ni Mungu bana. Hawezi kuwa ni Mungu kabisa. Kwa sababu gani?